Okay, leo nimeamua kuleta darasa ambalo litawafanya wanawake wengi kwa ajili ya kupata ujuzi, kwa ajili ya kuwafanya wanaume zenu wapate kitu kipya katika swala zima la kufanya mapenzi. Kwa sababu mwanaume ni mtu ambaye anatakiwa kubadilishiwa radha na vitu tofauti tofauti ili asikinai. Kwa sababu kimtazamo na kiuhalisia wanaume wengi kitu akiwa nacho ndani anakitumia alafu hakina viungo tofauti tofauti, kwa hiyo mwanaume anakuwa na hali ya kukinai. Lakini ukiwa unambadilishia vitu tofauti tofauti vile ambavyo yeye hakuvizoea, basi atakuwa hachoki kukaa karibu na mwanamke wake na hakinai penzi ambalo unalompatia. Kwa hiyo leo tutazungumzia aina ya matukio ya kumfanya mwanaume wako kumtombesha. Ukifanya hivi itakusaidia sana katika kwa mwanaume wako katika swala zima la kutiana nyege. Kuna matukio mengi ambayo tumeshayazungumzia hapo nyuma, lakini kwa wewe ambaye haukuwahi kupata bahati ya kupita katika chaneli hii, basi ni kusii usiache kusubscribe, kulike na kucomment pia. Sasa tunakwenda kuangalia vitu ambavyo vitamtombesha mwanaume. Mwanaume anapenda kupata mwanamke ambaye amechangamka kitandani, mwanamke ambaye hana aibu kitandani. Kwa hiyo ninachopenda kukwambia wewe mwanamke, mfanye mwanaume wako kuwa rafiki, ili aweze kukufanya katika swala zima la kufanya mapenzi. Kwanza kabisa unapaswa kuwa msafi, kwa sababu wanaume walio wengi wanapenda usafi katika sehemu ambayo wanakula. Katika kuma yako hakikisha kwamba inakuwa safi, unanyoa mavuzi, sio mwanamke unakaa na mavuzi miezi miwili, miezi mitatu, Kuma inakuwa imejaa mavuzi kiasi kwamba inakuwa mpaka mwanaume akiangalia anakuwa ana kinai na anaboreka. Unapokuwa msafi pia hii inakusaidia hata wewe mwenyewe binafsi kuwa msafi na kuepukana na maradhi kama vile fungus na kadhalika. Na pia inakuwa inavutia kwa sababu hata mwanaume anapokuwa na kuangalia hata kabla hajafanya chochote, kwa unakuta kwamba mwili unasisimka na anakuwa na ile hali ya kutaka kushiriki na wewe katika tendo. Kwa hiyo katika swala zima la kufanya mapenzi, kila mtu ana sehemu yake ambayo huwa wanafanyia mapenzi. Kuna wale ambao wanafanyia jikoni, sebuleni, chumbani na kadhalika. Sasa unachotakiwa kufanya, hakikisha kwamba unalala kitandani. Baada ya kulala kitandani, unapanua mapaja yako, alafu unachukua kidole cha mwanaume wako, alafu unakiweka katikati ya kuma yako. Kwa hiyo unaweza ukakiweka katika mashavu ya uke au ukakiingiza ndani kabisa ya kuma yako. Kwa hiyo ukisha kiingiza hapo, unahakikisha kwamba unakichezea hicho kidole, unakichezesha katika kuma yako. Kwa hiyo kwa mwanaume ambaye uko naye ndani na ukimfanyia hivi, hakika hawezi kukuacha. Kwa hiyo kwa mwanaume lazima atajua kabisa kwamba sasa hapa ni kitu gani kinachokwenda kuendelea. Kwa hiyo mwanaume na yeye utakuta kwamba hawezi kulala, lazima atakaza kidole chake na kuanza kukichezesha katika uke wako. Kwa hiyo hapa sasa mwanaume anapofanya hivi, wewe mwanamke unatakiwa kumpa ushirikiano. Unaweza ukampa ushirikiano katika kukisaidia kukichezesha kidole chake katika kuma yako, au unaweza ukakikatikia hicho kidole. Hapo sasa tunakuwa tumepata sababu ya mwanaume kukutomba. Tukio lingine ambalo unaweza ukalifanya katika kumfanya mwanaume afanye mapenzi na wewe, unaweza ukawa uko bafuni, unaweza ukawa uko chumbani.
Watu wengi huwa tunatumia sana chumbani katika swala zima la kufanya mapenzi, kwa sababu ndo sehemu ambayo tunahisi kwamba ni salama zaidi katika kufanya mapenzi. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, hakikisha kama una matiti makubwa, basi yatumie maziwa yako ili mwanaume pale anapokuja kunyonya maziwa yako atanyonya hayo maziwa huku anakutekenya. Kwa hiyo wakati ananyonya maziwa atafeel, na hii kwa sababu wewe ndio utakayekuwa umeanzisha kumsababishia hiyo, basi atakuwa akifanya kwa hisia zaidi, kwa sababu wewe ndo unakuwa umeanzisha. Mara nyingi imezoeleka kwamba asilimia kubwa ya watu wanaofanya mapenzi unakuta kwamba wanaume ndo wanakuwa ndo sababu ya kufanya mapenzi, lakini wewe mwanamke unapokuwa ndio sababu kwamba umemsogezea matiti yako mwanaume na kuanza kuyanyonya, hii inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu inaleta hamasa zaidi. Tukio lingine ambalo linaweza likapelekea mwanamke kufanya mapenzi na mwanaume wako, hii inategemea sasa ni wapi ambapo mlipo, lakini mara nyingi wanaume ni watu ambao wanajiachia sana, wako huru na miili yao, huwa hawana aibu na haijalishi kwamba ndo mara ya kwanza au ni mmezoeana, huwa hawajivungi, unakuta kwamba yuko huru. Kwa hiyo unakuta sasa mwanaume wakati anapokuwa na mwanamke unakuta uume umesimama. Sasa tukio ambalo unatakiwa kulifanya wewe, haijalishi kwamba uume wake umelala au umesimama, unachotakiwa kufanya sasa wewe mwanamke, hakikisha kwamba unachukua uchi wako unauweka katika uume wa huyo mwanaume hata kama umelala. Kwa hiyo hapo sasa unachokifanya unaanza kama unapiga msasa hivi, umeona? Kwa hiyo wakati unapiga msasa mboo ya mwanaume wako, hapa utaanza kuona sasa mboo inaanza kusimama yenyewe. Kwa hiyo hapo sasa mwanaume atakuwa amevutwa na lile joto la kuma ya mwanamke. Kwa hiyo hapo sasa mboo itaanza kusimama na itaanza kutengeneza ule ute wa kuanza kuteleza. Kwa hiyo hapa wakati unafanya hivi, hakikisha kwamba unatoa ile miguno ambayo itamsababishia mwanaume kusisimka na kuinuka na kuanza kukutomba. Hakuna kitu ambacho kinacholeta msisimko kama mwanamke wewe kutengeneza sababu ya kuanza kutombwa. Sio kila siku mwanamke unasubiri kwamba mwanaume aanze ushawishi na kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha ukifanya hivyo kila siku utakuwa uko mpya.